Mtazamaji, tunaendelea katika ziara yetu ya mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda, msanii Diamond Platnumz na wasanii wenzake kutoka WCB Wasafi wameweza kutembelea jengo letu la station ambalo mtazamaji lipo katika hatua za mwisho kabisa, na kama ambavyo unashuhudia mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda huyu hapa, msanii Diamond Platnumz huyu hapa. Simba, jengo la station alionaje mzee?
Hatari, mimi sikuwa najua, nimeona sasa hivi. Unajua standard gauge inatengenezwa, lakini sikujua kama kuna jengo ambalo lishafikia asilimia 80 kukamilika. Nimeshtuka wakati tunaingia, sikasema hapa ni sehemu gani? Nafika ndo naona hiyo. Sisi vitu bwana tunaweza kuviona tukisafiri nje. Tukiwa Ulaya huko ndo tunaviona. So nilijua bado inatengenezwa sasa, lakini sikujua kama hapa kuna kituo pia kipya kimetengenezwa. Nilijua labda ni kule kule kwa mwanzo kwetu tulipokwenda Kigoma. Kwa nimefika kutana hivi nimestaajabika kweli, floor 4 na mpaka juu kule dofu. Eh bana.
Watu walikuwa wanabeza kwamba Dr. John Pombe Magufuli hawezi kufanya vitu kama hivi. Waambie Watanzania, wewe umeona Diamond?
Unajua kuna kitu kimoja katika watu wanaofanya vitu vikubwa siku zote watu wanapingaga wakosekanaje.
Sawa sawa.
Japo tu tunashangaa maajabu kipindi hicho imepungua kabisa. Unajua hata zamani enzi nabii zetu kulikuwa kuna watu wanapingwa, ila sasa hivi watu nadhani vitu wamekubali. Tofautisha labda na miaka yote iliyokuwepo. Hata ukiangalia watu wakuongeongea maneno yamebaki waweza kutoa wawili tu watatu, lakini watu wote wameappreciate na kuna vitu vinafanyika. Mwana bwana, so sisi tumtie moyo tu na sisi tupo hapo kwa sababu ya kumsupport bwana, vitu vinaonekana. Kwa watu kama sisi ambao sisi unajua tulipiga kampeni ujue. Si wengine CCM damu mzee wangu, afu ile wakati anaingia tumepiga sana kampeni afu tuchakula pia matusi sana.
Sawa sawa.
Kwa hiyo vitu kama hivi vikifanyika vinaonekana, tunaonekana kweli Simba alikuwa haongei uongo.
Sawa sawa.
Kwa hiyo inatupa nguvu hata tutakapoingia pia katika au mwingine hatuongei sana yani. Tukifika pale tuoneshe tu picha bana, station mnaiona, daraja mnaliona, standard gauge vipi, mwendo kasi mnauonaje, au mabarabara juu unajua hivyo, yani hatuongei sana. Unajua, so tunamshukuru Mwenyezi Mungu, tunamshukuru na yeye pia kwa sababu ametulindia nafasi zetu, kwa sababu kwa namna moja nyingine labda angefanya vitu tofauti. Imagine sisi tungerudi vipi kwa wananchi? Maki tungekuwa tunaingiaje kwenye hii kampeni mpya inayokuja? Unasemaje sasa hivi? Wala hatungekula matusi, hatuwezi elewa.
Sasa Diamond imetajwa kwamba katika jengo hili la stesheni kutakuwa na sehemu za uwekezaji.
Yes. Yes.
Nyie WCB vipi, mtakuja kuwekeza hapa?
Of course tunawekeza na tushaanza, watu wetu wa masoko wamechukua namba pale kuwasiliana na watu wa masoko hapa. Of course sisi ndio sehemu kwa sisi ambao tunapenda kufanya biashara tofauti tofauti. Tunavyoona sehemu kama hizi tunaona kabisa ni almasi mzee wangu. Hatuachagi hizi. Na tushashaomba nafasi hapo tuweke baadhi. Kwangu mimi binafsi nitaweka, licha kuwa duka letu la Wasafi, sababu tunaweza kuweka official vitu vyetu bidhaa, lakini pia nitakuwa na mgao ndani.
Labda Diamond, kwa nini baadhi ya Watanzania ikiwemo wanasiasa wanabeza miradi iliyopo ndani ya serikali ya awamu ya tano?
Ndani ya mgao. Yes.
Kwa hiyo sio kila mtu anayebeza anamaanisha, mwingine ana wivu tu na mwingine anataka aongee asikike. Kwa mfano kama mimi mtu anaweza kanidisi, wewe ni siku hata kwenye mitandao ndio mimi ndo Diamond tu mimi, lakini kila mtu anataka kuongea kuhusiana na Diamond ili naye apate kiki. So kila mtu anayemzungumzia labda kwa negativities Mheshimiwa Rais kama anamaanisha, labda mwingine anataka kiki aangaliwe. Na sisi kiki tutawapa, tutashambuliana nao. Yeye afanye kazi, sisi atuachie, sisi tuadili nao.
Diamond, tuambie hoteli yako ama mgahawa wako ndani ya jengo letu la stesheni itakuwaje?
Yes. Yes.
Mtu tusimulie kidogo.
Hii Tanzania ya sasa kama Zuchu anavyosema, sio kila kitu lazima kiwe kisasa. Na kwa watu kama sisi ambao tunasafiri sana, tunakuwa tuna experience na tuna exposure kubwa. Na hatutaki kuanguka. Ukipita hapo, ukiingia hapa, watu wangu wa Kigoma, watu wa kwenda popote wakiingia bana bana pale ndo kwa mzee Simba. Lazima iwe kweli. Sinaga kazi mbovu, wananijua wenyewe, sioteagi. Nikifanya nafanya. Sawa, sifanyi sifanyi. Ndio hivyo.
Haya, waandishi, kama kuna maswali umetosha. Naam, mtazamaji huyo ni Diamond Platnumz. Naam, mtazamaji huyo kama ambavyo unashuhudia na Simba kama ambavyo unaona ameeleza mengi kuhusiana na kwamba sasa anakuja kufanya uwekezaji mkubwa katika jengo letu hili la stesheni. Anasema kwamba Diamond anakwenda kuwa na mgahawa wa kisasa katika jengo letu la stesheni. Na hizi ndizo fursa mtazamaji.
Naanza kwa kumpongeza sana rais wetu kwa kuwa na maono yanayoishi. Jambo hili ni maono yake, lakini kayatafasiri kwa vitendo. Ukiona tumesimama kwenye ghorofa ya pili, tunaangalia juu, kuna ghorofa zingine mbili, kuna ground floor. Tunaona mkono wetu wa kushoto reli inayopita angani, tunaona madaraja ya kihistoria ambayo tumezoea kuiona kwenye TV. Maanake haya yote yalikuwa ndani ya maono ya Dr. John Pombe Magufuli kama wazo, na hatimaye limetoka, limekuwa halisia na watu wamepata ajira na nchi yetu inabadilika. Kwa kipekee tunampongeza sana Mheshimiwa Rais kwa kuona umuhimu wa kutuletea standard gauge. Nafahamu ziko aina nne Za reli, narrow gauge, broader gauge, kuna hii standard gauge pamoja na meter gauge. Lakini maamuzi ya kutupa standard gauge ni kutokana na mahitaji si tu ya leo bali ya miaka 100 200 ijayo. Mimi kama mkuu wa mkoa na watumishi wote wa serikali na wananchi wa mkoa wa Dar es Salaam tunampongeza na tutaendelea kumkumbuka kwa utumishi wake uliotukuka kwa kutuachia alama. Lakini pia niwapongeze sana shirika letu chini ya mkurugenzi wetu Kadogosa kwa kazi nzuri ambayo wameamua kuifanya kwa utiifu na uzalendo wa hali ya juu usiku na mchana kuhakikisha kwamba ndoto ya rais wetu, ndoto ya Chama cha Mapinduzi, ndoto ya Watanzania walipa kodi inatimia kwa wakati. Wakati tunaweka jiwe la msingi, kila mmoja alikuwa anasema ni ndoto, ni story, ni hadithi. Lakini leo hii kila mtu anaona ama kweli kuna jambo linafanyika. Kwa hiyo kwa sababu ya kuwapongeza sana watendaji kazi hawa, na amesema hapa kaimu, lakini mimi nafahamu ya kwamba mpaka mfagizi wa shirika letu la reli anahakikisha kwamba analinda, anafanya kazi na hatimaye amekuwa sehemu kubwa ya mafanikio haya tunayoona. Lakini jambo la tatu, natumia fursa hii kuambia wananchi wa mkoa wa Dar es Salaam ya kwamba jengo hili ambalo ni la stesheni yetu, jengo la kupokelea abiria, likiwa kule chini tunapokea abiria wanaotumia reli yetu ya siku zote, lakini kwenye hii ghorofa ya pili tunapokea abiria watakaotumia reli yetu au treni yetu ya standard gauge. Iko fursa hapa ya kibiashara ya mabenki, iko fursa hapa ya shopping mall, iko fursa hapa. Jengo lote hili linahitaji nyinyi mje mwekeze hapa ili kuwahudumia na kuwauzia wateja ambao watatumia treni zetu zote mbili. Kwa hiyo na imani ya kwamba watagonga hodi kwenye ofisi zenu yakiwemo na mabenki kuhakikisha kwamba wananchi, hata kama ni Tigo Pesa, M-Pesa, si Airtel Money, njoo hapa. TTCL nao wana mfumo wa kutoa pesa, njoo hapa wekeza. Wako watakaoshuka wanahitaji keshi haraka haraka, na wewe unakuwa sehemu ya kupata hiyo fursa ya kuwapatia huduma wananchi. Sambamba na hilo, serikali ya Dr. John Pombe Magufuli inao mtandao inaotegemea kutengeneza reli ya katikati ya jiji inawatoa watu Kerege, itawapeleka huko Mbagala, inawapeleka airport. Kama mlivyomsikia kaimu ya kwamba upembuzi yakinifu uko mwishoni, kuhakikisha sasa miaka 5 ijayo Dr. Magufuli pamoja na kukamilisha ujenzi wa standard gauge, Mungu akimwezesha pia na sisi tukawa walipa kodi wazuri, manake jiji la Dar es Salaam litakuwa na treni zinazokatiza katikati ya mji wetu. Tutakuwa na mwendo kasi kwa maana mabasi, na bahati nzuri hapa ndugu zetu wameweka mfumo wa kuhakikisha kwamba mwendo kasi inaingia pia hapa stesheni, ili hata mtu akitoka kwenye mwendo kasi anaingia kwenye treni ya mwendo kasi pia anaenda zake Morogoro, Mwanza na sehemu zingine za Kigoma. Lakini pia tuna mwendo kasi mwingine wa treni. Maana yake tutakuwa na daladala za kawaida, tutakuwa na pikipiki na bajaji, tutakuwa na magari ya mwendo kasi BRT, lakini pia tutakuwa na treni kuhakikisha kwamba hakuna mtu anayechelewa. Na hili litakuwa ni jiji la kisasa kabisa kwa bara letu la Afrika, ambao Dar es Salaam na nyinyi wananchi ni wakazi wa hapa. Kwa na imani ya kwamba tukae mkao wa kula tukijiandaa ya kwamba mema mengi yanakuja. Kazi yetu kubwa ni mbili tu, kumwombea Dr. John Pombe Magufuli, Mungu ampe afya njema, lakini la pili kuchapa kazi na kulipa kodi kama ambavyo thamani ya kodi yetu tunaiona hivi sasa. La mwisho, amesema ndugu yangu hapa, treni zipo zinazoendelea kufanya kazi. Lakini kwa jiji letu la Dar es Salaam tuna treni inayotoka hapa kwenda Pugu, lakini tuna treni inayotoka hapa pia kwenda Ubungo Maziwa. Niwakumbushe tu walimu, vitambulisho vyenu vinafanya kazi. Ukiwa na kitambulisho chako panda treni hii inayokwenda Pugu bure, hutadaiwa. Ukiwa na kitambulisho chako panda treni inayokwenda Ubungo Maziwa bure, hutadaiwa. Kwa asiwepo mtu akasema kwamba swala vitambulisho vile vishaka kufa, bado viko hai, ili mradi wewe unacho na kinatambulika, na shirika letu limeungana na serikali kwa ujumla kuhakikisha kwamba linamthamini mwalimu na kumpa usafiri ili awahi kwenda kufundisha wanafunzi katika mazingira mazuri zaidi. Nafahamu tunao changamoto ya wanafunzi kupanda daladala, lakini maelekezo ni yale yale. Hakuna mwanafunzi kutokubebwa anapokwenda shule. Wanafunzi wote wana kila sababu ya kuchukuliwa ili wawahi masomoni, na wanapotoka Masomoni wana kila sababu ya kuchukuliwa ili warudi majumbani. Kwa hiyo kwa kifupi nawapongeza sana. Najua makampuni yanafanya kazi usiku na mchana, lakini pia majuzi nilipita Morogoro, nilikuwa natoka Buyuni kule kwenye msiba, nikaona reli ilivyotandikwa hii ya kisasa na madaraja yanavyozidi kujengwa. Na ndio maana leo nikasema nije niangalie pia jengo letu la kupokelea wageni, na sasa nimeambiwa limekamilika zaidi ya asilimia 80, na kazi unayoiona hapa ni installation tu, kuanzia kwenye mifumo ya kuwabeba watu kutoka hatua moja kwenda nyingine, mifumo ya mashine za ukatiaji wa tiketi, sehemu za biashara za shopping mall pamoja na mabenki. Na imani ndani ya muda mfupi jengo litakuwa limeshakamilika, na Mungu akituwezesha basi mwaka huu au mwaka ujao Watanzania watakuwa wako ndani ya treni ya mwendo kasi. Mungu awabariki sana, na ni matumaini yangu ya kwamba mtaendelea kuichapa kazi kwa uaminifu. Beni, endelea kututangazia kazi nzuri inayofanywa na shirika letu chini ya ndugu yetu Kadogosa na timu yote kwa ujumla kwa mema yote mnayoyafanya katika nchi yetu. Kuna swali waandishi?
Hamna. Hamna.
Mshahara sio mchezo. Pole mama.
Kila mtu achukue mic yake jamani.
Usiache kusubscribe katika akaunti yetu ya YouTube channel na kisha bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata kila aina ya matukio mbalimbali, iwe ya ndani au ya nje, kutokea hapa hapa Jamvi Online TV.